Wakati tulikuwa tunaongea last, wakati tulikuwa tunatatua hapa na Baba Esther, I think uliona Purity kama amepita hapa na bag akitoka shule
Ile siku akasema sijui amefukuziwa fee.
hiyo siku sasa.
Nakumbuka.
Alirudi, baada ya kurudi tukamkalisha chini akatuambia bado ni fee.
Okay.
Na tulipoangalia tukapata fee tulimalizana nayo.
So haikuwa si ati alifukuziwa fee ama alisneak shule.
Haikuwa na maneno ya fee. Hakuna kitu kama hiyo. Haikuwa fee. Baadaye kunyamaza, mwalimu ndio nilipata simu kutoka kwake.
Okay, mwalimu wao sasa.
Mwalimu wake class teacher.
Oh.
Akanipigia, wewe ndio Mama Purity? Nikamwambia eh. Akaniambia msichana wako amekuambia sababu gani ametumwa nyumbani? Nikamwambia hapana. Aliniambia tu ni mambo ya school fee na pesa ya mtihani. Akasema wacha hata hao wenye amepeana mimba nje ama hawa.
Na wenye wako nao.
Unajua hata Esther yuko sawa. Mimi ni mzazi nampima yuko sawa.
Esther mwenyewe, Esther mmoja tu.
Esther yuko sawa.
Maanake nimekawia kuona Esther tangu nikuje.
Namjua
Nimekuja nikuja hapa hivi sioni Esther, sioni Esther.
hayuko sawa kabisa. Hayuko sawa. Sijui kama unaweza mtafuta umuongeleshe ujue shida ni nini.
Hayuko sawa wewe unamuona aje? Yani as in unamuona aje?
Alikuwa mtu mchangamfu. Vitu zake anafanya.
Okay, welcome guys, ni Raf, tumekaribishwa hapa leo kwa kina Mama Luches. Na guys, before tuendelee, thank you so much for 13K subs and let's keep subscribing. Tuko road to 20,000. Na I hope before the end of December tutakuwa tumefika around 15. So wale wenye wamesubscribe, thank you so much, na wenye bado hawajasub, tafadhali tu sub, and returning viewers pia tunashukuru kwa support yenu. So guys, maze, last time tulikuwa hapa na mliona vile, kwa wenye waliwatch hiyo video, mliona vile kulienda na Baba Esther, na vile chenye alielezewa about Purity ilimkasirisha akatoka. So reason why tuko hapa, tumekuja kujua kama maybe kunaenda aje, vile alitoka, mambo walisolve ama bado hajasolve. So guys, keep tuned mpaka tusikize hii chenye Mama Esther atatuambia kama walishamaliza kusolve hiyo maneno ama bado. Mama Esther, unaendelea vipi?
Siko poa.
Uko poa? Uko poa kiaje? Sasa hebu tueleze, last time tulitoka tu hapa hivyo juu mzee vile alienda, sisi pia tukaamua tu tuwape space tutoke, juu hatukuwa tunajua mind ya mzee inaweza kuwa wapi. Juu aliamka tu na akatoka akasema amekuachia nyumba. So leo tumekuja hapa tujue kumeenda aje. Alirudi mkamaliza ama mambo kunaenda aje?
Na venye mlitoka hapa ndio sasa maneno ilizidi kuwa worse. Alirudi tu baada ya nyinyi kutoka na akakuja usiku wa manane. Kufika hivi akakuja na akabisha, fungulia, akalala hapa kwa kiti. Sasa venye alilala kwa kiti, akaniambia tu nimpatie manguo zake. Sasa nikampakulia kila kitu, nikampatia. Hivyo ndio venye aliondoka na akaenda.
Sasa aliondoka hiyo usiku ama kesho yake sasa asubuhi?
Aliondoka asubuhi.
Na akiondoka hakukwambia ati anaenda wapi maybe ama kukupigia simu labda after yeye kuenda?
Hajanipigia kwa sababu nimejaribu kumtafuta kupitia kwa njia ya simu na ameniblock mimi wa kwanza.
Wa?
Ameniblock nikijaribu kupiga haingii.
Na umejaribu na simu zingine?
Simu zingine huwa najaribu nayo lakini ukipiga tena akisikia ni sauti yangu anafunga.
Oh. Na si labda ameenda job, okay, job yenye ako anasema anaenda sijui alafu arudi next year. Oh. Si unaweza fikiria, una think aje ni kama ameenda huko ama unafikiria ameenda mahali pengine tena?
Okay, kulingana na hasira yenye alikuwa nayo, siwezi nikageza ama siwezi nikaelezea vizuri. But kulingana na hasira yenye alitoka nayo, sijui kama anaweza rudi. Sijui kama ameenda hiyo kazi ama amekasirika tu na akaenda hata kwao hata wapi sijui.
Lakini nyumbani nimepiga simu hayuko.
Nyumbani kwao hayuko.
Kwao hayuko.
Na maybe ushaongea na watu wa kwao kueleza chenye inaendelea? Manake wao ndo at least wanaweza ongea naye kama wewe unajaribu kumpigia simu na anakataa kushika simu yako.
Sasa unajua watu wa kwao kulingana na hii story venye walisikia. Yeye pia aliwaelezea.
Oh, alishawaambia tayari.
Kwa hivyo aliwaambia. Sasa kwao hakuna mwenye anaweza nirudia.
Oh.
Ukijaribu kuuliza kila mtu anakurushia tu maneno. Sasa unapata kama hujisaidii.
So kwa hivyo wanakuchukulia kama wewe ndo mbaya.
Wanajua mimi ndio mbaya.
Na si unaeleza tu kwamba ni watoto walikosea na hiyo ni kitu ya kusolve tu, kuweka watoto chini na kuongea na wao kusolve badala ya mzee kwenda.
Sasa hawawezi wakaelewa. Lakini mimi ndani yangu najua Baba Licheza hawezi toroka kabisa. Hiyo ni hasira. Juu hakuna mwanaume anaweza toroka mwanamke kama mimi na aende. Kulingana na heshima yenye nampatia, hawezi akatoroka.
Oh.
Kwa hivyo najua ni hasira.
Kwa hivyo wewe unajua atarudi.
Na niko na imani atarudi, lakini sijui, siwezi guess. Siwezi guess atarudi lini.
We. Na sasa okay, na juu hiyo siku ulikuwa unasema ulimueleza kabla umwambie mambo na mimba. Na kwanza unajua chenye tunashindwa, unajua kitu mzee pia alikasirika ni ile yenye ulinieleza mimi, ulingoja after yeye kuja ulingoja kwanza ukaniita ndo ukamweleza mbele ya kamera, na tayari mimi pia nilikuwa nishajua kwamba mtoto wake ako na mimba. Yaani haukumweleza wa kwanza kabla ya sisi. Hiyo ndio kitu naona alikasirikia juu ya hiyo kitu.
Hata kama sio hiyo kuangojea ndio nimuelezee, bado angekasirika tu. Kwa sababu kenye ilifanyika ni kitendo kibaya, Raf. Ni kitu mbaya sana sana sana. Bado angekasirika tu. Kwa sababu wasichana wawili kwa nyumba moja wanashika mimba. Unajua hiyo sio kitu ya kawaida.
Ni kweli.
Hiyo sio kitu kawaida kabisa.
Na ushaongea na mamake Kolo maybe kumweleza? Juu mamake Kolo obvious tu lazima tu kuwa anajua. Wewe mwenyewe ushaongea naye?
Okay, sijaongea na yeye, but nilikuwa na plan kuenda kwake ili niongee na yeye apate kubaki na Purity.
Mbona abaki naye?
Kama in case kijana atakubali mimba ni yake, abaki na yeye juu si wanaenda kufanya mtihani venye nilikuambia, na mimi sina relative huko yenye naweza sema naweza muachia. Kwa hivyo nataka niongee na yeye kama atakubali akae na Purity. In case Baba Liches kama hatarudi before tarehe 5, juu huwa tunalipa nyumba tarehe 5, na hapo ndio sasa kuna challenge kubwa. Chakula pia alituachia inaelekea kuisha, nyumba inatakikana ilipwe, school fee ndio hiyo, bado niko na mtoto form 2.
Oh, kuna form 2 pia.
Form 2 bado yeye pia ako shule. Sasa in case akuje, na hata pia nikisema saa hii nitoke niende nyumbani, hiyo fare pia ni shida, nitapata wapi? Juu sio mimi peke yangu. Nataka niende nao, Purity ndiye abaki hapa, na hata wakifika huko bado watahitaji pesa kukula na nini, kwa sababu baba yake ndiye alikuwa ana provide kila kitu.
Sasa okay, unaenda kumwacha Purity kwa Mama Kolo. Hauoni kama ndio hiyo umepatia Kolo nafasi sasa akuwe free na Purity? Ama sasa utaongea na Mama Kolo ajaribu kwa ni Kolo asijaribu kufika kwa Purity.
Rafu, najua mambo yote ilishaharibika. Sasa hata nikimwacha, hata ndio sasa amepata nafasi. Unajua sasa hata mi pia akili yangu haifanyi kazi. Nitaongea tu na mama yake ajue venye atakaa na yeye. Si alikaa na Liches mwanzo mwanzo, babake ndiye alimtoa na alikuwa anaishi tu huko. Kwa hivyo itabidi tu nimwache huko afanye mtihani. In case baba yake asiporudi.
Hauna rafiki mwingine maybe mwenye anaweza acha Purity kwake badala ya Mama Kolo?
Sasa huyo ndio ninamwamini, Mama Kolo.
Au Mama Kolo.
Juu mwingine unaweza mwachia mtoto akamfanyia mizaha, anamtusi ama anamwambia mambo zingine haifai. Anaweza hata advise mtoto ati kulingana na venye mmefanya mama yenu hivyo, toa hata mimba. Na hiyo sipendelei hivyo na sitaki.
So in case baba Esther akose kuja, uko na mpango wa kwenda nyumbani?
Hiyo itabidi, si ati ni mpango. Itabidi juu hapa nitafanya aje? Mimi mwenyewe sina kitu ya maana ya kufanya, na watoto ndio hao, na wakizaa watoto ni nani atawalea, atawalisha?
Unajua
Hakuna. Kwa hivyo sasa hii hapo hakuna otherwise, ni lazima kwenda nyumbani.
Wewe nyumbani unaenda kwenu ama kwa kina mzee?
Naenda kwa kina mzee kwao.
Na si ndio kwao sasa ndo hakutaki, sasa utafanya aje?
Itabidi kwa sababu hiyo ni familia yao. Hao watoto ni familia yao. Watarusha nje. Hata kama ni mbaya itabidi tuende. Juu tukiangalia vizuri Raf, ni wasichana ndio walikosea. Mimi sikumess.
Ni kweli wewe hukumess, ni watoto ndo
Mimi sikufanya hakuna makosa nimefanya. Ni watoto ndio walimess, walikosea.
walikosea. Acha tuseme labda mzee yuko mahali hata sijui, lakini acha tuseme tu alitoka kwa hasira juu ingekuwa makosa ni wewe nimefanya hizo makosa zote, ama tumepata shida kwako, ama maybe tumekupata wewe ndo una cheat, hii ingekuwa mambo mengine. Lakini sasa tumepata kama ni watoto ndo wamekosea. Watoto wanawekwa chini waongeleshwe.
Okay, hao kuongeleshwa Raf, wameshaongeleshwa. Lakini mimi upande wangu nawaombea tu Mungu. Nawaombea Mungu na ninajua siku moja. Kwanza mimi mwenyewe nataka hawa watoto wakuwe hata ushuhuda kwa watu. Kwa sababu unajua mahali kuna dhiki, baada ya dhiki ni faraja. Kwa hivyo nataka Mungu atusaidie na hata ikiwezekana wapate wanaume ama waolewe tu na wanaume tajiri kabisa ili iondoe hiyo aibu.
Ni kweli.
Mahali kuna dhiki, baadaye faraja lazima iwe.
Okay, hiyo tunawaombea pia sisi, tunawaombea at least wakuwe na future mzuri hapo mbele, hata kama watajifungua, wajifungue vizuri na life yao pia endelee vizuri, asipate mashida. Na sasa mimi kitu nilikuwa najaribu naangalia hapa naona ukichukua tuseme umechukua Purity umepeleka kwa kina Kolo, alafu na sasa huyu mwingine mdogo, huyu mdogo sasa utampiga transfer, huyu mwenye ako form 2 utampiga transfer aende asome nyumbani, si ndio?
Itabidi juu alikuwa na ako boarding.
Juu
Na sasa kama ako boarding, nimekuambia siwezi hiyo majukumu.
itabidi sasa umemtoa peleka.
Itabidi atoke kama mambo yake na shule itaisha juu sasa utasaidia gani na uache gani?
Kama ni kumtoa, hiyo basi utampeleka nyumbani asomee hata day school nyumbani. Lakini pia mimi kuna hii mambo na mimi kitu upande wangu nilikuwa nataka kwanza utulie kwanza, usiende nyumbani. Tujaribu kuchunguza hii mambo na Kolo. Kolo alisema kuna jambo inamsumbua yenye anataka yani mamake ndiye alisema. Mamake alisema kuna kitu Kolo ako nayo yenye lazima atasema. Sasa hiyo kitu ndio nilikuwa najaribu sana niweke Kolo chini tuweze kujua ni nini. Na mimi ningependa tuweze kuijua kama bado uko Nairobi. Si ati sasa tunakupigia simu, oh, iko hivi na hivi, Kolo amesema hivi na hivi.
Na Sikolo mpaka saa hii bado anaruka tu.
Sasa shida yake ni hiyo, anaruka. Labda ni vile anaruka akifika hapa, labda mimi nitamweka chini polepole, nimejaribu kuongea naye hata kama ni off camera, ama niende kwa mamake nijaribu kuongea nao, mamake amuongeleshe vizuri, tujue shida iko wapi. Mamake hawezi sema hivyo bure, ati alisema mtoto wake kuna jambo tu, hawezi fanya hizo vitu zote hivyo. Kuna jambo. Sasa hilo jambo ndio tunataka tujue shida iko wapi. Ndio hata labda mzee akisikia anaweza sema tu shida imekuwa hapa na hapa. So tunaweza tatua hiyo maneno. Badala ya familia ifall apart juu ya kitu yenye maybe ni kitu si kitu ni kitu yenye ya kusolve labda. Tunaweza mwekelea Kolo mashida mingi, labda kuna yeye pia kuna shida ya kiakili labda, hatuwezi jua. Sasa tunataka tujue kwanza.
Okay, mambo ya Kolo nitawacha tu bado kwa mkono yako. Na mimi bado naheshimu uamuzi wa Baba Lichezi. Juu alisema hataki mambo ya Kolo.
Kwa kweli.
Na mimi pia siwezi nikafanya nini?
Niendelee na maneno ya Kolo kama yeye tayari alikataa. But we kama unataka kuimalizia, wewe uko free. Sina shida na wewe. Unaweza tu mtafuta na aseme ni nini ilifanya ama chanzo ilikuwa ni nini. Aeleze, na hata akieleza mimi sasa sina maneno yote na Kolo. Juu hata sitaki venye nimekwambia, naomba tu Mungu kabisa. Kama kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, afanye miujiza. Watoto wangu nataka wawe ushuhuda kwa ulimwengu ama kwa dunia. Mungu anaweza fanya jambo. Na mambo ya Kolo naye, we mtafute tu. Kama atakubali kusema ni sawa. Kama atakataa, bado utaona venye utafanya.
Na mimi niko naona ingekuwa poa kama ungeongea na Mama Kolo instead ya kunyamaza, ungeongelesha Mama Kolo umweleze shida yenye imetokea tena saizi na shida yenye wewe pia saizi unapitia juu ya mtoto wake, akae akijua. Ndio hata ukipeleka, maybe vile umesema unataka kupeleka Purity kwake, hata ukipeleka Purity kwake akae akijua shida imetokea wapi tena. Ndio yeye najua saizi shida anajua ni ya leeches, but ingine imetokea yenye ni mbaya.
Nitaenda kumwelezea. Juu si nimekwambia nataka baki na Purity juu ya mtihani, lakini si ati anabaki huko juu ako na mimba ya Kolo. Hapana. Nitamuelezea ni nini imetokelezea, alafu ndio sasa tuone atasema nini. Kama atakubali kubaki na Purity ni sawa, amalize mtihani, alafu ndio sasa atufuate nyumbani.
Purity hata akienda huko, mi naona sioni kusoma kwake kama kutaenda sawa, manake atakuwa na sneak tu bado akienda kwa Kolo. Hata wakati wa exam maybe atakuwa na sneak tu akienda kwa Kolo. Unless tu kama Mama Kolo aseme Kolo achukue Kolo ampeleke mbali na hapo sasa Purity abaki na Mama Kolo, hiyo itakuwa at least Purity atapata time ya kusoma, kusomea exams. Lakini sijui Kolo bado anaenda kwa mamake akionana na Purity, hapo bado kutakuwa na shida. Yaani kulingana na mimi vile naona, hapo bado kutakuwa na shida. Kulingana na yani juu Purity saizi anafaa afocus kwa masomo, asome juu ya exam. But the moment anasoma naona Kolo ameingia kwa ile nyumba, ai, sioni kama atasoma mzuri, hata kama atafanya exam, but tumuombee vibaya, lakini bora tu umweke chini umuongeleshe kabla umpeleke huko. Kama hakuna relative mwingine mwenye anaweza acha Purity hapa ama rafiki mwenye naamini, yenye ni Mama Kolo peke yake ndio unaweza amini, inafaa umuongeleshe vizuri, akae aelewe kwamba anaenda kufanya exam, aachane na mambo na Kolo. Chenye Kolo amefanya ni enough. Hivyo ndio tu nilikuwa nataka. Chenye mimi unaona ni hivyo tu.
Hapo umesema ukweli. Tutaongea, hata siwe pia utakuwa. Tutamuongelesha kama atasikia, kwa sababu tayari yeye ndiye ameharibu life yake. Na sasa kama anataka kuzidi kuharibu zaidi, hiyo itakuwa ni yeye atachagua mwenyewe, kwa sababu bado ni underage, bado ni mtoto. Kwa hivyo ni lazima kama ni mtoto mzuri atasikia kenye wakuu wake wanasema. Mi naona hivyo.
Haina shida basi. Wewe wakati utaongea na Mama Kolo ukipeleka Purity, utani alert nikae nikijua pia mimi kunaendaje, ndio watu wangu pia juu kuna wenye wanafuatilia hii mambo na Purity wako ya alert Purity yako wapi. But kwanza usimpeleke haraka, manake si umesema bado kwanza unatulia tulia ungoje kama mzee atarudi.
Kwanza nashukuru hao viewers kwa sababu hao ndio walinipatia akili nikasema sasa tena siendi nyumbani, na bado nazidi kuwashukuru. Na tena niko na advice kwa watoto wasichana ambayo wako pale nje. Wasimess, hii dunia ni mbaya wapendwa. Wasimess jinsi watoto wangu walimess. Najua kuna wengine pia walichezewa.
Ni kweli, wengi wako.
Walichezewa kabisa, wameachwa bado mioyo zao inatiririka. Kwa hivyo wasi give nini? Wasi give up. Mungu atawatendea tu. Lakini kama kuna mtu bado ako kwa mzazi wake, tafadhali mahali popote ambaye ako, asikie mzazi anasema nini. Akikwambia hii ni mbaya, wachana nayo. Kwa sababu kitambo mzazi akukataze, ashapitia na amejua na ameona.
Kweli.
Kwa hivyo mwenye bado ako hapo nje ananiona ama ananisikiza, Awe alert na hawa vijana. Kwa sababu saa hii tena wametoka na style ingine, ati msichana asipozaa kwao sio msichana. Hiyo nimesikia tu recently hapa.
Ati msichana siku za oh.
Asipozaa kwao huyo sio msichana. Sasa nashindwa, dunia inaelekea wapi?
Eh. Sasa lazima msichana azae kwao kwanza.
Azae kwao ndio ionekane yeye ni msichana. Na hata after kukupatia mimba tena anakuachia mzigo, anawacha kwa wazazi. Sasa amekusaidia na nini?
Eh, hakuna.
Hakuna kenye amekusaidia nayo.
Eh.
Kwa hivyo kuwa msichana hapo nje uko na wazazi, ujiadhari sana. Ujiadhari kabisa. Sasa hata juzi nilikaa Raf na Purity.
Mm.
Nikamuuliza, we umeshaona hizi shida zote madada zako wamepitia. Kwani tena pia we unajitumbukiza tu ndani hivyo? Akaniambia alikuwa na urafiki na Kolo na alijua kuna protection.
Mhm.
Mwingine akamuadvise, msichana akianza kutumia family planning hawezi akazaa akienda kwake. Mafundisho kama hayo.
Eh. So yeye akaingia tu kwa Kolo tu na kichwa yote.
Ingia tu na kichwa hivyo.
Ah, matunda ameyapata, lakini sasa kuna chenye tunaweza fanya. Isha happen, ime happen. Huwezi reverse na pia huwezi mfukuza.
Uwezi.
Mm. So hey, sisi kitu tunaomba tu mzee. Utatulia tu uone kama kutakuwa sawa. Mzee akirudi.
Nitatulia Raf,
Mm.
nitamwangalia mpaka tarehe 5. Akikosa kufika, sasa mpaka tarehe 15. Ikifika, sasa ujue itabidi tu niende kwa sababu hakuna otherwise. Hakuna otherwise.
Mm.
Hakuna. Hakuna.
Eh.
Itabidi tu niende ikifika hiyo tarehe 15. Kwa hivyo hizo shughuli zako na Kolo na nini hizo nataka kufuatilia. Ufuatilie kuanzia leo mpaka tarehe 15. Hapo ndio mwisho. Juu sitaki aibu na majirani, ninavurugwa nje, vitu wakitupa nje, aibu kama hizo sitaki. Na pia watoto utapata yule mwingine amerudi, sasa anashindwa hata ataingia wapi, vitu kama hizo singependelea.
Mm.
Kwa hivyo nimekuachia kuanzia leo mpaka tarehe 15. Ushughulikie hiyo maneno.
Acha nitajaribu my best nione kama nitatafuta huyo Kolo. Niongee naye nisikie. Mimi haja yangu tu nitaka kujua shida iko wapi. Shida iko wapi? Aseme hiyo shida yenye ako nayo. Tujue kama tutaweza msaidia pia yeye. Maybe ako na shida yake, maybe hatuwezi jua. Manake mimi kitu naona hata kama amepea hao mimba ama amekuwa akidate hao watatu. Sasa nani wako tu hao wamefanya. Sasa ni wangapi huko nje saizi wenye ako nao?
Wacha hata hao wenye amepeana mimba nje ama hawa. Unajua hata Esther yuko sawa.
Mm.
Mimi ni mzazi nampima yuko sawa.
Esther mwenyewe, Esther mmoja tu.
Esther yuko sawa.
Maanake nimekawia kuona Esther tangu nikuje.
Namjua.
Nimekuja nikuja hapa hivi sioni Esther, sioni Esther.
Hayuko sawa kabisa.
Mm.
Hayuko sawa. Sijui kama unaweza mtafuta umuongeleshe, ujue shida ni nini.
Hayuko sawa wewe unamuona aje? Yani azini unamuona aje?
Alikuwa mtu mchangamfu.
Mm.
Vitu zake anafanya tu chap chap. Na sasa mtoto akianza moyo kama imekunjika, lazima ujue. Kwa sababu ni watoto wangu.
We. Hey, hey. Acha tutamtafuta tujue, nijaribu kumuongelesha pia nisikie. Ako tu lakini.
Yako tu.
Juu mostly nikija hapa simuonangi. Mm. Tunaweza tumuombee isikuwe tena shida tena itokee tena yeye pia akuwe na shida yote.
Yake sio ati mimba.
Eh.
Hapana. Ako tu ni kama kiakili.
Oh. Oh, oh. Nimekuelewa sasa. Ikiwa ni mimba tena itakuwa shetani.
Hapana, si mimba. Yeye nilienda nikampima.
Mm.
Hana shida yeye.
Oh.
Yeye hana shida na mimba.
Okay. Maybe ni kule hiyo mambo na kuwa na stress kitu kama hiyo. Atakuwa tu sawa, kila kitu itakuwa sawa. Maybe ukimpeleka nyumbani atakuwa tu sawa, atasahau hii story.
Watoke mbali na Kolo, at least wanaweza concentrate.
Mm.
Kuliko bado wanamuona, wako karibu hapo, wanafikiria mambo ya Kolo na hizo vita zote wamepitia.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa nataka pia niwatoe karibu.
Okay. Okay, haina shida sasa nitaku update nikishaongea na Kolo. Na wewe pia in case mzee akuje, unaweza tu nipigia simu.
Atapiga tu simu tuelewane.
Hata wewe nitakupatia namba yake umpigie.
Okay, sasa.
Tuone kama anaweza shika, tuone kama anaweza respond tuone.
Okay. Sawa, sisi sawa tutaongea naye, utanipea tu namba nitaongea naye.
Ni sawa.
Sawa. So guys, tumekuwa hapa na mama Esther na mmesikia chenye amesema, mzee bado hajakuja. Mzee ameenda na tujui kama ameenda job ama maybe ako mahali anatuliza kwanza akili. Manake hii kitu ni stressful. Ukisikia mtoto wako kwanza kuna ball, mwingine tena wa pili ndio huyo na ni mwanafunzi, itakusumbua. Tunamuelewa. So wacha tumpe tu break kwanza tusikie. Tusubiri kama ataweza kuja. Akija ni sawa. Asipokuja tutajaribu tu kufuatilia tujue shida iko wapi. Manake ni watoto ndio wamekosea. Si mama yao. So guys manze, to keep Mama Esther in prayers, tumwombee at least akuwe sawa. Mzee pia aweze kurudi. Mmesikia vile amesema anaweza toka hapa anytime, manake mzigo wote ameachiwa. Na sisi pia tunajaribu kumwombea pia mzee aweze kurudi, juu yeye ndiye alikuwa head of the family, yeye ndiye alikuwa na support kwa kila kitu, fees, na umesikia kuna mtoto mwenye ako form 2. So hatuwezi jua vile kutaenda, but acha tuombe tu atarudi. So guys, thank you so much for watching. Tukutane tena kwa next video.